Hi family, this is the Lucky Mom here, Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio, or you can text me on my inbox. So guys, I'm updating this case of Fidelis Wanjiru. Nilifanya nikakuja nikatulia because they said watamwachilia on Monday, which was yesterday. Kama unasikia hii kesi ya Fidelis for the first time, huyu msichana alienda kufanya kazi Saudi Arabia. She worked for 5 good months without pay. Alikuwa anafanya kazi ya caregiving, kuchunga mgonjwa. Akayapitia, akayapitia, akapelekwa labor, akasign out, huwa anarudi Kenya. Visa yake ikakuwa cancelled, passport yake like ikakuwa cancelled. She's not allowed to work in Saudi Arabia. When you go to labor office, unapewa exit, unarudishwa nyumbani. So this lady, she went through all the steps. So wakati alikuwa anarudishwa nyumbani, akapelekwa deportation. At first wakati alikuwa anatafuta msaada, agent wake alidanganya ati ni wazimu, hawezi panda ndege. That was the first excuse he was giving. Huyu mwanaume ndiye anaitwa Boni wa Think North Agency. Niliona mademu wake wanamtetea hapa. Huyu mwanaume anaitwa Boni wa Think North Agency. But alimuuza kwa agency yenye inaitwa Alinada Agency Kenya. So hii yake ya Think North haiko kwa contract, but hiyo ndio ofisi yake, lakini alimuuza kwa Alinada ikampeleka Saudi Arabia. Hata wakati alifikishwa deportation, alikuja akachukuliwa usiku kutoka deportation. Ule mtu ambaye aliwachukua deportation usiku ni mtu mwenye aliwachukua airport wakiingia Saudi Arabia. Huwa ni mtu wa ofisi. So wakaenda wakampeleka mahali wakamfungia hapo, akakaa. Nilikuwa naongea na yeye na huyu mwanaume alikuwa anagombana sana, mbona ni mimi naongea na yeye? Because he didn't care. So wakati ni reach out, nilipata namba ya ule mtu mwenye ako kwa nyumba yake, akasema hapana, she's here until next Monday, which was yesterday. But she didn't travel. I had to reach out again. You said the lady was supposed to travel today. What happened? Ati oh, msichana ako vizuri, anakula, hana shida, kuna mahali pa kulala, she's going nowhere. And I'm like, na huyu msichana mbona hamjawahi kumfikisha kwa ofisi? Kwa sababu kama mlimtoa deportation mngempeleka kwa ofisi, aprocessiwe vitu kutoka huko. Wanasema ofisi imejaa, hakuna space penye atakaa kwa hiyo ofisi. Na tangu hiyo siku zote amekuwa akifanya kazi nyumba mbili. Huyo mwanaume mwenye kwa nyumba yake ako na mabibi wawili, so anafanya kazi nyumba mbili. Remember, huyu ni mtu amefanya kazi bila malipo for a long time. Amepewa exit ya kutoka Saudi Arabia, amepelekwa deportation, ameendewa huko usiku kwa sababu we don't know what is happening. So huyu Boni, guys, wenye wamesafiri na huyu mwanaume, najua kuna analala na wasichana wengi sana. Kuna msichana alikuwa ananitukana hapa juu ya huyu mwanaume. Na hao wasichana, hii picha yenye nimecrop hapa, kuna msichana hapo demu yake hapo, na nitamleta juu mko na ujinga sasa. Huyu Boni, wewe shughulikia Fidelis. This lady ameteseka ya kutosha. Ni mtu pia kuna watoto wake. Kwa sababu she's not allowed to work in Saudi Arabia as we speak right now. Alishapewa visa, amesign kwa labor, anafaa kurudi Kenya. Kitu nitafanya, I'm going to share the number ya ule tajiri penye yako, penye walimpeleka, ati ofisi imejaa. Anafanya kazi nyumba mbili, na kumbuka ni mtu alishafanya kazi bila malipo. She's not allowed to work in Saudi Arabia vile tunaongea saa hii. But sasa ni kumfinyilia, wanamfinyilia. Hatuendi kukubali maneno kama hayo. Nitapeana namba ya huyo bosi wake, anasema yeye haelewi Kizungu. Kimwandikia message, translate na Kiarabu ndio unamforwardia. Kama unajua Kiarabu, mpigie, ongea na Kiarabu, achie huyu msichana. Ukiongea na huyo bosi, mwambie huyu msichana haruhusiwi kufanya kazi Saudi Arabia. Alishapewa exit from labor. So wanamtumia vibaya na hawatamlipa. Because nilikuwa nauliza kwani mnamlipa? Akasema hapana, it is just a generous gift, we are hosting her. You are hosting someone mwenye already amepewa exit ya kurudi nyumbani and she's working for you for free.
This is somebody amefanya miezi 5 ya kuchunga mgonjwa mwenye anajikunyia bila malipo. And still she's working in your house at ni generous gift. Guys, nataka kupeana namba ya huyo boss penye yako. Boni, I'll keep on giving your number na ule jamaa mwenye alichukua wa Masai Recruitment Agency Saudi Arabia mwenye alimchukua kwa deportation. Hadi ile siku nitaona Fidelis amefika nyumbani ndio nitapumzika. Boni wa Think North Agency. Nyinyi guys wale wenye mnataka kwenda Saudi Arabia, huyu mwanaume the moment you see him run. Kama umevaa viatu toa viatu ukikimbia, kwa sababu he doesn't care. Hataki kujua. Huyu ni kijana, yeye hajawahi enda avae hizi uniform za maid achape kazi. Ni kuturafikisha watu, wanakuja wanakaa. Wakikaa hapa kutishia tishia watu. Hatuendi kunyamaza watu wakiteseka kwa mikono ya watu wenye huwa ungrateful na agents wenye wako greedy. Sasa huyu mwanaume amewahi fanya kazi Umbochi wapi? If he doesn't care. Na hata alisema hiyo mambo ya mtandao haitasaidia nini nini, kwa sababu anajua hataki kusaidia huyu mwanadada. Wameongea. Huyu mwanadada kuna vitu alikuwa amefanyiwa and they don't want her to come back home with the secret zenye ako nazo. So Boni, itabidi umeng'ang'ania huyu msichana arudi nyumbani. Siendi kukupembeleza. Urudishe huyo msichana nyumbani. Na namba ya huyo boss penye yako saa hizi mwenye alimchukua, nikiwapea hiyo namba, ambia huyo mwenye hiyo nyumba, huyo msichana hafai kukaa kwa hiyo nyumba, huyo msichana anafaa kukua Kenya, sio kwa hiyo nyumba. Mwenye atapiga simu ya huyo mzee, mwambie huyo mama wa hiyo nyumba, mwambie huyo msichana hafai kukaa hapo, huyo msichana anafaa kukua Kenya, kwa sababu hawamulipi, hawatamlipa hata kama amewafanyia kazi. Wanasema tu wamemhost tu juu ofisi imejaa. Watu wetu wanapitia mambo, watu wetu wanapitia mambo, but we are not giving up kabisa mpaka tuone Fidelis amerudi nyumbani. Akirudi nitawa update. Boni, saidia huyu msichana arudi nyumbani. Wachana na mambo ya kukua greedy. Unataka kumuuza mara ngapi? Her passport will not allow her to work in Saudi Arabia already. Ameshapewa exit. Unataka nini, Boni? Huyu msichana alifanya kazi bila malipo. Saa hizi mnataka kumfanyia biashara gani? Information yote nitaweka kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka by the way. Hata nitazipini mpaka YouTube. So that huyu mwanaume Boni na yule mwanaume mwenye alienda akamchukua kutoka deportation, na peana namba yake ni wa hiyo ofisi ya Masal Agency. Na namba ya huyo boss mwenye amemweka. Huyo boss ndiye anafaa apewe pressure, ambaye huyo msichana hafai kufanya kazi Saudi Arabia. It is against labor laws. The moment umesha sign exit kwa labor, you are not supposed to work. Period.